Hapa tuko maeneo na majengo ya kanisa la Eliya. Kwa hivyo tuko hapa leo, tumetayarisha ibada mapema, asubuhi ndio hiyo imefika. Tunaanza leo ibada ya Jumapili. Leo ni ibada ya Freedom is Coming, na nimekuja kama mtumishi wa Mungu Eliya nifundishe watu leo kupata ushindi na kupata ukombozi. Kwa hivyo nakaribisha watu wote, watu wote watoke kona zote za Kenya, mkuje. Tuko maeneo sasa, tuko kwa majengo ya kanisa ndani. Ibada inaenda kuanza wakati wowote kuanzia saa hii ibada inaenda kuanza. Kwa hivyo nimekualika leo kwa ibada kubwa ya Freedom is Coming, na ibada hii ya Freedom is Coming mimi ndio nitaiongoza kama nabii wa Mungu, na ndio nataka usipitwe na hii ibada. Kimbia mahali ulipochukua gari, wengine wale uchukui gari, tembea na miguu ufike kanisani. Tuko Embakasi, tuko Embakasi Mwindi Mweusi. Hapa tuko ndani ya jengo. Hii mijengo unaona hapa nyuma yangu ni ya Embakasi, Nairobi. Watu leo watafunguliwa, watu leo watapata miujiza yao. Hakuna jambo linaweza likamshinda Mungu. Kwa hivyo press conference inaifanya hapa na wanahabari niweze kuleta ujumbe wa leo. Kutakuwa moto. Kumbuka Eliya ndio ule alifufua kijana wa welding. Eliya ndio mimi niliombea ule msichana kwao, kulikuwa paka inakuja inapika chakula na inapakua, na baada ya hiyo yote huyo msichana mtoto wake alipokufa wakanipeleka kwao, na sasa hivi tunaongea wako hai. Kwa hivyo tutarajie miujiza mikubwa kwa ibada hii. Mungu wa Eliya ni moto. Nimetoka mkutano, nimetoka crusade. Baada ya crusade nikaja hapa, nimeandaa ibada asubuhi imefika sasa. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 7. Watu wote wameitwa wakuje, watu wote wamekaribishwa wasikose. Vaeni nguo, kujeni, maana mtakutana na miujiza. Tumeombea ibada hii, mimi nimefunga, nimekuwa tunakunywa chai na maji peke yake, hili wale nitangusa, wale nitangusa, watu wale wananijua na wale wamejua Mungu hapa, wameona matendo ya hapa, watu wengi wakipata miujiza. Na hata kama wewe hujawahi sikia habari zetu, labda umetuona kwa crusade kule, labda umetuona kwa TV, kwa redio, umetusikia tukiongea, kuja hii press conference ni ya kukualika. Kwa hivyo nakaribisha kila mtu leo. Mimi Joshua Eliya, nabii wa Mungu, prophet wa moto, nitaongoza ibada hii. Kenya, Nairobi, tutashika kila kona zote. Leo tutatembea kila mahali. Kwa hivyo nimealika watu na ujumbe mzito sana. I am ready today with a very big miracle. Kumbuka nabii ni tofauti na pastor. Nabii ni tofauti na apostle. Hii mambo nitakuwa nafanya leo, mapasta hawawezi. Hii mambo nafanya leo, apostle hawezi, mwalimu hawezi. Inataka unabii. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 11 inasema kwamba yule mtu alipoambiwa atabiri Ezekieli, alikufa mtu mmoja anaitwa Pilati ya bwana wa Benaya. Mambo ya kuwa wachawi ndio nitafanya kwa ibada ya Freedom is Coming. Kwa hivyo watu wote wamealikwa, walioteswa, walionewa na maadui, mimi leo nimewaita. Nabii ndiye ako na uwezo peke yake. Eliya ndiye aliua, mapasta hawajaruhusiwa kuua, Reverend hajaruhusiwa kuua, hawezi. Ndio maana naita wanahabari watangaze hii, wapeleke ujumbe huu kila mahali Kenya yote, ya kwamba nabii ndiye ameruhusiwa kuwa wachawi, na imetendeka. Maushuhuda itakuwa wiki hii tumeona, wiki iliyopita tumeona, na tunaendelea kuona. Yeyote ameteswa, ujumbe huu ni wake sasa. Sauti hiyo inaongea kwa redio yako, kwa TV yako ya Kiboko cha Bwana Eliya. Ninakuita tukuje tuabudu. Tutaanza na worship, tutaingia kwa sifa, tutaingia kwa mambo mengi. Sikiza nikwambie, kuna mambo reverend akiona nikifanya ataona kama ni makosa. Kuna mambo mchungaji akiona nikifanya ataona ni makosa. Lakini nabii Eliya ameua watu 450 akiwa pekee. Nabii ndiye ameruhusiwa. Ezekiel ni nabii, ndiye ameruhusiwa kitabu cha Ezekiel 11, akaambiwa hatabiri mtu akufe na akakufa. Mimi Ibada ya leo tarehe 12 mwezi wa 7 2026, kuna watu watatoka hapa na vichwa za wachawi wao. Hiyo ni press conference nimetoa. Listen, ninapomaliza, labda kama kutakuwa na swali kwa wanahabari watauliza, lakini mimi najua kitu kimoja, ibada hii Mungu ashaniandaa nikomeshe maadui. Nabii, mimi ni Zawadi Kenya, mimi ni Zawadi hapa Muhindi Mweusi, mimi ni Zawadi Pipeline Embakasi, Nairobi, Kenya. Ndio maana nimeweka kwa mitandao, kujeni muone nguvu za Mungu. Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Second Kings, nakuja kusomea watu, inasema tu kitu kimoja. Yule mtu alimtoa gerezani na akamvalisha manguo. Unauliza kwa nini navaa hii nguo? Hii si nguo nimeanza kuvaa kwa nini? Hii si nguo pastor hawezi vaa akumbaliwi. Hii si nguo reverend hawezi vaa akienda kwa harusi. Hii manguo ni ya heshima, ya kurudisha heshima. Kwa hivyo Sunday waliodharauliwa nitawarudishia heshima yao. Ukisoma maandiko, kabla hujasoma maandiko, labda kuna swali kwa wanahabari. Unaweza uliza swali moja ama mbili tatu, nijibu haraka, watu wote wataka kuja wapate majibu.
Mtumishi wa Mungu, tutarajie nini kwa ibada hii ya Freedom is Coming?
Kile ambacho naweza sema watu watarajie ni kwamba watarajie kujibiwa na Mungu kwanza. Namba 2, watarajie Mungu kupigana vita sawa. Sababu mara nyingi zamani tulikuwa tunapigwa na wachawi na hatukujua tunaenda wapi. Mmeona ninyi mmerekodi kila kitu, watu wakitoka Ukambani, watu wakitoka Isinya, watu wametoka Machakos wakaja hapa. Zamani watu hawakuwa na mahali wanaweza kuja hapa. Ulikuwa unarogwa na ukirogwa unangojea kifo. Saa hii tutarajie nini? Umeuliza. Nitasema hivi, watu watarajie hawatakufa. Watu watarajie pesa yao haitaisha. Watu watarajie aliyewaroga ataenda, sababu kumepatikana nabii. Kwa hivyo watu wanaokuja kwa Freedom is Coming Tomorrow watarajie kukutana na mtu ambaye hata solution shida zao. You understand that? Swali lingine.
Swali la pili, mtumishi wa Mungu, ni mambo gani Mungu amekuwa akitenda wiki hii?
Kwa haraka. Sasa unaona maushuhuda ni mengi, lakini nikisema mbili ama tatu na zingine nitaweka kwa hapa, zingine zitasemwa hapa tukiwa tuna haraka. Sasa tunataka kuondoka, tunaishi ibada. Angalia, kuna mama walikuwa wamemsumbua miaka 10. Huyo mama alikuja kwangu akiwa na shida ya nyumba yake, watu walikuwa wamemdharau, na mwanamke mmoja akawa na madharau, na mwisho walipobishana nikamwita na kumwambia asiwahi mpiga, aachane na yeye na anipe jina yake. Baada ya kulipa jina yake, nimekuwa kwa maombi miaka 2. Kumbuka huyu dada nyumba yake ilipotea miaka 10, aliishi kwa kuteswa, aliishi kwa kuhangaishwa na kudharauliwa. Siku moja nikamwambia mimi niachie hii kazi. Ninaweza sema saa hii tunapoongea aliyemtafuta hayuko, aliyekuwa anamhangaisha hayuko. Kwa hivyo swali yako hiyo naijibu vizuri ya kwamba mambo yale Mungu ametenda wiki hii, mimi nimeona adui akiaibishwa. Dada mwingine ameleta ushuhuda leo, akaniambia walikuwa wameteseka kwa hata nyumba hawana. Saa hii tunaongea baada ya maombi alikuja hapa nikamfanyia maombi, amenipa ushuhuda nikapika nduru. Manake ameniambia Mungu amefungua mlango. Saa hii tunaongea kuna mtu ametoka nchi za nje, ametumia mama yake pesa na akamwambia anataka kujengea mama yake nyumba. Huyo dada ameniambia hiyo shuhuda, nikapika nduru, manake namuelewa mahali ametoka ni humble ground. Kwa hivyo maushuhuda ni mengi tu, nimegusia kidogo ile nimeona, na watu watarajie maushuhuda zingine kubwa, na wale watakuja niwaombee pia watapata. Naweka kwa mtandao, watu waanze kusafiri, chukueni magari asubuhi, hata uchukue kutoka Ukambani, chukua gari saa hii, ukiona hii ujumbe kimbia, utatukuta hapa saa 5:30 tunaanza. Swali ya mwisho labda ndio niweze kuondoka, maana manabii wa Mungu huwa hawachokeshwi sana. Lazima uwaongope, lazima uongope manabii wa Mungu. Ukiwaona usiwakaribie sana, uwaongope na uwape nafasi ya kupumzika. Naenda sasa kujiandaa, kwa hivyo nataka swali ya mwisho niweze kuondoka.
Ndipo tuweze kuuliza swali la mwisho ni tutaweza kutarajia nini baada ya ibada hii kuisha?
Baada ya ibada kukamilika, ninaona watu wengi wakiwa na furaha, kitu cha kwanza, na vile vile ninaona watu wengi wakifunguka kwa njia, yani Sio za kawaida. Sababu mimi hii wiki yale mambo nimeona hata mimi ilinishtua. Yaani unapewa ushuhuda, wewe ndio umeomba, lakini unapewa hiyo ushuhuda ni kama yale maandiko ya Yeremia inasema, nitakuonesha mambo usiyoyafahamu na usiyoyajua yatakushangaza. Imefika hapa kwa Eliya. Sababu mimi naona tukitoka hapa hata mambo hatujui itatendeka. Wacha niseme, nabii akikuja si kama pasta. Nabii akiingia hivi katika kijiji, tarajieni mambo hamujaona. Ni wapi mlisikia wachawi wanakufa kila wiki isipokuwa kwa nabii? Ni wapi mlisikia watu walioinukiwa wanatolewa mapepo na aliyewaweka hiyo siku anakufa? Hapa tu kwa manabii. Kwa hivyo mimi naweza sema kwa press conference ya Kiboko cha Bwana TV ama radio hii ya Joshua Mamboleo TV Eliya, naweza sema tutarajie tukimaliza hiyo ibada, watu watapiga simu, watu watapigiwa masimu, watu wataongea kwa WhatsApp. Na namba yetu ya WhatsApp tumeweka hapo ni 0706748314. Uko na ushuhuda nitumie hapo. Uko na mtoto wako uko na shida nitumie picha yake. Uko na mama yako mgonjwa nitumie picha yake. Kwa hivyo tunapomaliza conference hii ama briefing hii, nasema asubuhi imefika, kujeni tufungue ibada, watu wasafiri na wakuje wamuone Mungu wa Eliya. Mungu awabariki na watende mema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Israeli.